Leo hii tunazungumza na waandishi wa habari na muhimu ni katika kuangazia siku ya Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa tatu. Siku hii ni siku ambayo WWF kwa kushirikiana na wadau wengine wa mazingira tunaadhimisha siku ya Earth Hour. Kwa Kiswahili rahisi tunaweza tukasema ni saa ya dunia ama wasaa wa dunia. Tumeamua kutumia zaidi vyombo vya habari leo hii na kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kwa sababu kama mnavyojua kwamba kuna janga la corona na kwa hivyo shughuli za mikusanyiko haziruhusiwi hapa nchini kwa ajili ya usalama wetu. Tulikuwa tumeandaa kuwa na shughuli kubwa kama ambavyo tunafanya kawaida kila mwaka, lakini mwaka huu hatutakuwa na shughuli hizo ambazo tulikuwa tumeziandaa, na badala yake tutatumia vyombo vya habari na tutatumia mitandao ya kijamii zaidi kuweza kufikisha ujumbe huu. Niongee kuhusu Earth Hour ni nini, labda na historia yake kwa ufupi. WWF walianza kuadhimisha shughuli hii ya Earth Hour mwaka 2007 na ilianza kwa wenzetu wa Australia katika mji wa Sydney. Na lengo kubwa ni kuhamasisha ama kusaidia kupeleka ujumbe na kuwafanya wananchi waweze kushiriki japo kidogo, kurudisha kwenye dunia ama mazingira, lakini pia kuweza kujadiliana na kukubaliana ni namna gani wanaweza wakashiriki kama wananchi katika kuhifadhi mazingira na katika kuhakikisha kwamba dunia inarejea katika hali yake ya uasili, kwa sababu kama mnavyojua kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Kwa hiyo kwa wenzetu kule Sydney, baada ya kujadiliana wao wakaona kwamba wawe na walau dakika 60 za kuweza kuwa na giza, kwa maana kwamba wazime umeme kabisa, wapunguze matumizi ya umeme kwa dakika 60, na wakakubaliana kwamba watafanya zoezi hili saa 2:30 mpaka saa 3:30 usiku. Kama mnavyojua umeme unazalishwa zaidi kwa kutumia maji, yani hydropower. Kwa hiyo wakaona kwamba kama hawatatumia umeme kwa saa nzima, basi itasaidia kupunguza matumizi ya maji na hivyo itasaidia katika japo kidogo katika kulinda mito ambako ndiko umeme unakozalishwa. Na wakaanza kwa kutumia alama hii ambayo iko nyuma yangu hapo 60, na wakati huo kulikuwa hakuna hii alama ya kujumlisha. Na ni kwa nini waliamua kufanya hivyo? Kwa sababu ya zile dakika 60, saa 2:30 mpaka saa 3:30 usiku. Lakini baada ya hapo mwitikio ulikuwa mzuri, lakini wadau wakaona tunahitaji kufanya zaidi. Dakika 60 peke yake hazitoshi. Kwa hiyo wakakubaliana tuongeze hiyo kujumlisha kwa maana ya 60 na zaidi ya 60 baada ya lile lisali moja la giza, lakini tufanye zaidi. Kwa hiyo wakakubaliana kuongeza, na tangu wakati huo alama ya Earth Hour ikawa ni 60 kujumlisha. Baada ya Sydney, nchi nyingine duniani mbalimbali zilipokea na hatimaye ujumbe huu ukawa umefika mpaka barani Afrika. Lakini ilivyokuja kwa Afrika, watu na wadau mbalimbali walivyojadili wakaona kwamba kuzima taa peke yake kwa Afrika, taa za umeme, haimaanishi kitu. Kwa sababu kwanza ni watu wachache sana ambao wanapata huduma ya umeme barani Afrika. Kwa hiyo wakaona badala ya kusema tuzime umeme kwa saa moja, basi tufanye shughuli nyingine ambazo zitasaidia kurejesha dunia katika hali yake ya uasili. Kwa hivyo tukakubaliana kwamba tutakuwa tunafanya shughuli mbalimbali za kimazingira. Mojawapo ikiwa ni kuhamasisha watu wapunguze matumizi ya kuni pamoja na mkaa, kwa maana kwamba kutambulisha nishati nyingine mbadala ikiwa ni pamoja na biomass, lakini pia ikiwa ni pamoja na kutumia majiko sanifu na majiko banifu. Kama unavyojua huwezi kusema watu tuache kabisa kutumia kuni ama tuache kabisa kutumia mkaa. So kwa mwaka huu, kwa sababu hatufanyi shughuli za kukutanika pamoja, lakini mazingira lazima bado tuyahifadhi. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi, kila mmoja pahala alipo afanye japo kitu kimoja ambacho kinasaidia katika uhifadhi wa mazingira. Kwa mfano, unaweza ukapanda mti wewe mwenyewe au wewe na familia yako. Unaweza ukafanya usafi eneo la nyumba yako ama hata nje pale mtaani, lakini kwa uangalifu ili tusiambukizane corona. Lakini pia zaidi unaweza ukazima taa kwa mfano. Manake tumesema Afrika sio muhimu sana, lakini pia tunafanya. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba itakapofika saa 2:30 usiku, wewe na familia yako pale nyumbani mtazima taa kwa saa moja, mtawasha mishumaa ili angalau pia tuweze kupunguza matumizi japo kidogo. Lakini pia sisi kama WWF tutakuwa na jukumu sasa la kukusanya yale ambayo yamefanyika kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo utakapozima taa, Basi hebu fanya kujirekodi japo kidogo wakati unazima taa na pale utakapokuwa huko kwenye giza kwa dakika chache, alafu ututumie. Sisi pia tutaviunganisha vyote hivi, tutaweza kupata picha nzuri ambazo ni za Kitanzania zinazoonyesha ni namna gani Watanzania wameweza kushirikiana na sisi katika zoezi hili la Earth Hour. Labda utakuwa unajiuliza video yako uitume wapi? Basi unaweza, kama umefanya kwenye Facebook, unaweza ukatutumia kupitia Facebook ama Instagram, ambapo unaweza ukatutag. Actually unaweza ukaenda Facebook Live ama Instagram Live ukatutag kupitia WWF Tanzania. Tunapatikana kwa anwani hiyo kupitia Facebook, kupitia Instagram, kupitia Twitter pamoja na kupitia YouTube. Kwa hiyo wale watakaofanya live basi mnaweza kututag ili tuweze kuzipata hizo video zenu. Lakini pia unaweza ukatuma video yako kupitia namba ya simu 0689 998525, ikionyesha unapanda miti, ikionyesha unafanya usafi, ikionyesha ule magugu ambayo yako pale mbele ya nyumba yako unayalima, lakini pia ikionyesha ukiwa unazima taa na kukaa gizani kwa muda wa saa moja ili tuweze kuungana na wenzetu duniani katika kuadhimisha Earth Hour. Misitu ya Kazimzumbwi pamoja na Pugu wanasema ni mapafu ya jiji la Dar es Salaam, kwa maana kwamba hewa tunayotumia hapa Dar es Salaam inasafishwa kupitia katika misitu ambayo iko hapo Pugu na Kazimzumbwi. Kwa hiyo tumeamua kuanzia hapa, lakini pia tunafanya katika maeneo mengine mbalimbali hapa nchini. Tumekuwa tukihamasisha sana upandaji wa miti kule Iringa, lakini vile vile katika mkoa wa Lindi kwenye maeneo na vijiji mbalimbali. Hapo Kazimzumbwi na Pugu mpaka sasa tumepanda miti karibu 45,000, lakini vile vile tumeunganisha sola katika msitu wa hifadhi wa pale Vikindu ambao kama mnajua saizi wanauhamasisha na kutengeneza uwe msitu wa kitalii, ambapo kutakuwa wanasema kuna utalii wa kimazingira ambapo watu watapata nafasi ya kwenda pale na kuweza kujipumzisha. Kwa hiyo tumesaidia katika kuweka sola kwenye msitu wa Vikindu. Tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano, lakini vile vile tumefanya kazi kwa ukaribu sana na TFS ambao kama mnavyojua ndio wanaosimamia zoezi zima la upandaji wa miti nchi nzima, lakini vile vile tumefanya kazi na hizi halmashauri za wilaya ambazo tunakwenda kufanya shughuli zetu, ikiwa ni pamoja na Kisarawe, ni pamoja na Mkuranga, lakini vile vile pale Kilwa na pamoja na wilaya ya wakati huo ikiwa Mwanza, lakini kwa sasa ni wilaya ya Ilemela pamoja na wenzetu wa kule Iringa. Kwa mwaka huu sasa wa 2020 kwa mara ya kwanza tulikuwa tunajiandaa na tuna wadau wenzetu ambao ni Vodacom Foundation Tanzania ambao tumeanza nao mradi wa kukijanisha Dodoma tangu mwezi wa 10 mwaka jana, ambapo tulipanga kupanda miti ipatayo 70,000 mpaka kuja kufikia mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hiyo wakati huu wa Earth Hour tulikuwa tunatakiwa kwenda pale Dodoma kuweza kukamilisha miti yetu 70,000 tuliopanga kupanda Dodoma, na hii ni katika jitihada za kuunga mkono serikali za kukijanisha Dodoma na kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa safi. Lakini kama nilivyosema mwanzoni kabisa, kutokana na tishio la maambukizi ya corona, shughuli yetu ya kupanda miti kule Dodoma tumeahirisha. Tutaifanya baadaye shida hii itakapotulia na kuisha kabisa, basi tutakwenda kupanda miti hiyo. Lakini mpaka sasa tayari tumepanda miti zaidi ya 35,000. Kwa hiyo tunatakiwa tu kwenda kumalizia ile iliyosalia. Na hayo ndio ambayo tulipanga kufanya kwa mwaka huu, kwa maana kwamba kupanda